Yeah, hi, this time it's your teacher here. I'm Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is how to use the word be interested to. Be interested to. Jinsi ya kutumia neno interested to. This word sounds interested, not interested. We say interested to. Okay, be interested to. Ili neno be interested to inamaanisha, huwa inaleta maana katika lugha ya Kiswahili kuvutiwa au kupendezwa, right? Kuvutiwa au kupendezwa na kitu fulani. So if you want to know that how to do them, let's jump in a lesson. Okay, tuna this word is today in the present tense, tunatumia neno be interested to katika wakati uliopo. Tutakuja kuangalia katika wakati uliopita. So today in the present tense. Alright. Katika utumiaji wa be interested to katika wakati uliopo huwa kawaida ukianza na neno be, okay, basi hilo neno huwa linabadilika, be huwa inabadilika. Katika present inatumika am, are and is, katika past kuna was and were, future kuna will be au kuna shall be and will be there. So katika present tuna am and is. Katika matumizi yake sasa, I huwa tunatumia na am, you and they tunatumia are, he, she, it tunatumia is. Ndani yake huwa kuna contractions zinafanyika katika matumizi yake. Katika contraction zake huwa vina vitu vinaondoka kama kawaida, huwa kuna vitu vinaondoka, vitu hivi vinaondoka, hapa huwa tuna put apostrophe. So inatamkwa am, your, were, their, his, she's, any contraction ambao native watu wanatumia, native speaker. So if you use this, it will sound naturally and better speaker, more fluent. Alright, so am, your, were, their, his, she's, its. Utachukua neno lako interested to, interested to or interested in. Ukisema interested to means inavutiwa au napendezwa au nimependezwa ku, nimependezwa ku au nimevutiwa ku. Interested in, nimependezwa na au nimependezwa na au nimevutiwa na. Together. So I'm interested in, I'm interested in you, nimevutiwa na wewe au nimependezwa na wewe, right? I'm interested to, nimevutiwa na ku. I'm interested to sing English songs, nimevutiwa na kuimba nyimbo za Kizungu. Together. So interested to means kuvutiwa kufanya jambo fulani. Interested, be interested in, interested in, kuvutiwa na jambo fulani au mtu fulani. So kuvutiwa na, kuvutiwa ku. Baada ya to wanaweka present verb au infinitive verb, lakini baada ya in huwa tunaweka kitendo, huwa tunaweka kitendo ambacho kipo katika hali ya ing, coming, going, speaking, arranging. Au kama utaweka kitendo basi chukua jina hapa mbele, weka jina. I'm interested in football game, nimevutiwa na mchezo wa mpira wa miguu, right? I'm interested in your pen, nimevutiwa na pen yako. I'm interested in your habit, nimevutiwa na tabia yako, behavior or habit, right? So now let's look examples. I'm interested in defending my company. Nimevutiwa na ulinzi wako katika kampuni yangu. My company, my company, we say my company. Kama tuna hii inafanya reduction inatamkwa ma, my, ma, my company. Nimevutiwa na ulinzi wako katika kiwanda changu, katika kampuni yangu. Alright, number 2 here. They are interested in me to be the English teacher. Wamevutiwa na mimi kuwa mwalimu wao wa Kiingereza. Number 3, she is interested to join your English course. Amevutiwa na kujiunga na mafunzo yenu ya Kiingereza. Alright, now the last one, number 4. Okay, my parents are interested in my English performance. Wazazi wangu wamevutiwa na mwenendo wangu au maendeleo yangu au utendaji wangu katika lugha ya Kiingereza. So that's for today. This is how we say, this is how we write, and this is how we speak. Practice. You know how to speak and write. So that's for today. Thanks a lot for being with me.